Tunazungumzia, nikijaribu kushare my opinion kwamba pengine maybe kwa asilimia kubwa sana, pengine maybe kwa asilimia kubwa sana Mungu akawa ni mwanamke.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، baada ya kumshukuru Allah azza wa jalla na kumwombea ziada ya rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, taalau ma'i linandhura khitab Allah subhanahu wa ta'ala linabiyihi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hebu njoeni pamoja nami tuangalie mwelekeo wa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala akimwelekezea maneno hayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa hal yutasawwaru anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam yakunu muqassiran ala dhalik? Je, inafikirika kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam itatokea kwake yeye kuwa na mapungufu katika hayo? Taalau ila qauli llahi tabaraka wa taala, njoo liangalie neno la Allah mtukufu alilomwambia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, dumu katika kumwabudu Mola wako, iwe mwisho wa ibada yako ni pale yanapokufikia mauti. Usijalie haddan muhaddadan wala waqtan zamaniya wala yauman ma'luma takunu nihayat al-ibada. Usijalie ukomo fulani maalum ambao ukifikia kwenye ukomo huo ndio itakuwa mwisho wako wa ibada, wala usijalie mpaka fulani maalum ukifikia kwenye mpaka huo itakuwa ndio umemaliza jukumu la kufanya ibada, wala usijalie siku fulani maalum ukiimaliza siku hiyo inakuwa ndio mwisho wa ibada na baada ya hapo unakuwa huru. Allah anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin fasabbih bihamdi rabbik wa kun minas sajidin wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Litukuze jina la Mola wako, alafu dumu katika hilo na uendelee kumwabudu Mola wako mpaka utakapokufikia umauti. Lakini Allah tabaraka wa taala anamwambia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ya ayuha nabiyyu ittaqillah, Ewe mtume mche Allah. Hal tasawwar yawman min al-ayyam an-nabi sallallahu alaihi wasallam yatruku taqwa? Inafikirika kwamba itafika siku moja katika masiku Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuja kuacha ucha Mungu? Lakini taujihi hizi Allah alikuwa anazifanya si kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengi katika mufassiruna wanasema kwenye kauli ya Allah tabaraka wa taala, ya ayuha nabiyyu taqillah, ewe mtume muogope Allah, ilikuwa ni kuwakatisha tamaa washirikina waliokuwa wanafanya murawada, wanamengaenga mtume, wanambembeleza bembeleza, wanamrairai mtume kwenye mambo yao ya ushirikina, yani wakatishwe tamaa kutarajia kwamba ipo siku mtume sallallahu alaihi wasallam atakubaliana na hayo ambayo anataka. Ittaqillaha wala tut'al kafirina wal munafiqin, muogope Allah wewe mtume, wala usiwatii wanafiki wala washirikina. Kwa hiyo taujihi hizi, khitabu hizi zipo nyingi sana ndani ya Qur'an kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik, ewe mtume fikisha. Kwani mtume alifanya taksiri hata siku moja kwenye kufikisha? Alifikisha usiku na mchana, alifikisha kwenye matatizo na kwenye furaha, alifikisha da'wa ya Allah katika kila sehemu. Allah anamwambia fa in lam taf'al fama ballaghta risalata, kama hukufanya hivi nilivyokuambia wewe utakuwa umefikisha ujumbe wa Allah tabaraka wa taala. Lakini ukiziangalia kwa upande mwingine khitabu hizi sisi tulikuwa tunaambiwa zaidi kuliko anavyoambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unaambiwa wewe ubudu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, endelea kudumu kumwabudu Mola wako mpaka mauti atakapokufikia. Ayuha fulani ittaqillah, ewe fulani muogope Allah. Ayuha fulani balligh risalata rabbik, fikisha dawa ya Mola wako. Anasema Salim ibn Abdullah ibn Umara na wengi katika salafu salih, aliposema Allah tabaraka wa taala hatta yatiyaka al-yaqin, muradi wake al-maut. Muabudu Mola wako, ukomo wa ibada uwe siku ile ambayo unakufa ndio uwe unamalizikia kwenye ibada. Kwa wale ambao tulikuwa pamoja katika khutbatul Eid, tulinukuu maneno ya Imam Muhammad bin Abdul Wahhab at-Tamimi rahmatullahi ta'ala alayhi. Yeye anasema al-ibada hiya ismu jami'i, ibada maana yake ni jina lenye kuenea, likulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda, katika kila kile ambacho anachokipenda Allah na anachokiridhia. Min al-aqwali, ziwe ibada za matamko, wal a'mal, na ibada za matendo, adh-dhahira, zile zenye kuonekanwa na watu, walbatina, na zile ambazo unazifanya peke yako kwa siri. Hizi zote ni ibada ambazo Allah tabaraka wa taala anatutaka tudumu na maneno ya sawa, tudumu na matendo ya sawa, na mwisho katika matendo haya iwe ni pale ambapo mja roho inatoka anarudi kwa Mola wake, huo ndio utakuwa mwisho wa utendaji wake. Ayuhal mu'minun, enyi ndugu katika imani, anasema al-Imam al-Qurtubi rahmatullahi ta'ala alayhi akitafsiri kauli ya Allah tabaraka wa ta'ala, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, anasema rahimahullah, wa alayka bil istimrari fil ibada, unatakiwa wewe udumu katika ibada, uendelee kwenye kufanya ibada muddata hayatik, muda wote wa uhai wako, kama qala al-abdu salih, kama Allah alivyomnukuu mja mwema katika waja wake wema aliyenukuliwa akisema wa ausani bisalati wazaka, na huyu ni Isa mwana wa Maryam. Asema Allah tabaraka wa taala ameniamrisha mimi nidumu katika swala, nidumu katika kutoa zaka, ma dumtu hayya, muda wote nitakaokuwa hai nidumu katika ibada hizo, kwa sababu wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, mimi sikuwaumba majini wala wanadamu isipokuwa kwa lengo la ibada. Ayuha almu'minun, kharajna min alibadati alazima wa maana dhalika lasna kad khallasna min alibada, tumetoka kwenye ibada kubwa.
Ibada ya mwezi wa Ramadhani yenye kuambatana na siyamu wa kiamu wa, lakini ile ilikuwa ni msimu wa kheri, ofa aliyoitoa Allah kutudumisha kwenye, yani kutuzidishia milango ya khairat na thawabu nyingi, lakini sio ndio ulikuwa msimu wa kututaka tuabudu. Ukiisha msimu huo basi ibada zimekwisha. Waabudu rabbaka hatta yatiyaka alyaqin, muabudu Mola wako mpaka umauti utakapokufikia. Yani iwe ukomo wa ibada yako ni pale ambapo umauti umekufikia. Yaqulu al-Imam al-Hasan al-Basri rahmatullahi ta'ala alayhi. Al-Imam al-Hasan al-Basri ananukuliwa akisema, ya qaum al-mudawama al-mudawama, enyi watu dumuni dumuni, fa inna Allaha lam yaj'al li'amali al-mu'min ajalan duna al-maut, sababu Allah subhanahu wa ta'ala hakujalia matendo ya ibada kwa mja kuwa na ukomo kinyume na umauti. Ukomo wa mwisho wa matendo ya ibada ya mja ni kufikiwa na umauti. Almudawama almudawama, dumuni dumuni jamani kwenye ibada, kwa sababu Allah tabaraka wa taala hakujalia ukomo wa mja katika kutenda ibada isipokuwa ni umauti. Akifikiwa na umauti ndio mwisho wake wa kuabudu. Ama kwamba wewe umemaliza Ramadhani, kwa hiyo umefungua zile kamba za ibada, sasa hivi upo huru, yale matendo yako ya ovyo ovyo uliyoyaacha sasa hivi unaruhusiwa kuyarudia. Hiyo ni tafsira mbaya kwa mja, huo ni mtazamo wa ovyo kwa mja. Allah jalla wa ala hakujalia ukomo wa mja katika matendo mema isipokuwa afikiwe na umauti. Imekuja katika Sahihu al-Bukhari kutokana na Alqama qala sa'altu umma almu'minina Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Ametaja al-Imam al-Bukhari rahmatullahi ta'ala alayhi kutokana na simulizi la Alqama ibn Waqas al-Laythi, anasema nilimuuliza mama wa waumini Aisha radhiyallahu ta'ala anha, qultu ya umma almu'minin, nikasema kumuuliza mama wa waumini, ewe mama wa waumini, kaifa kana amalu nabii sallallahu alayhi wa sallam, yalikuwaje matendo ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam? Hal kana yahusu shay'an min al-ayyam, je, alikuwa anahusisha sehemu fulani ya masiku kwa ajili ya ibada, sehemu fulani ya wakati kwa ajili ya ibada? Qalat la, akasema mama waumini, Mtume hakuwa hivyo. Kana amaluhu dauman, matendo yake yalikuwa ni ya kudumu, akianza kutenda tendo haliachi. Walihadha, kwa ajili hii hata Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam ala almudawama, akahimiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kudumu ala al-a'mal, kudumu kwenye matendo mema, wa in kanat yasira qalila, japokuwa matendo haya yatakuwa mepesi, si mazito, lakini akawa machache kwa idadi, lakini mepesi katika utendaji, lakini akawa yenye kudumu, haya ni bora zaidi. Fa fi sahihi Muslim, imekuja riwaya ndani ya Sahihi Muslim, ana Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat, mama waumini Aisha radhi za Allah mtukufu ziwe juu yake amesema, ahabbu al-a'mali ila Allahi ta'ala adwamuha wa in qalla, matendo yanayopendeza zaidi mbele ya Allah tabaraka wa taala ni yale ya kudumu, japokuwa umefanya kwa uchache. Ewe muumini, wewe umeswali kiamu Ramadhani mwezi mzima wewe. Kuna baadhi ya watu waliswali rakaa 11 ndefu, kisimamo chake kirefu, rukuu zake ndefu, itidali zake ndefu, sajida zake ndefu, mwezi mzima. Alafu leo imekwisha Ramadhani, eti unashindwa kuswali hata rakaa moja witri. Yaani umedumu kuswali witri mwezi mzima. Intabih, yaqulu sallallahu alayhi wasallam, ahabbu al-a'mali ila Allah ta'ala adwamuha wa in qall, matendo yenye kupendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ya kudumu, hata kama yamefanywa kwa uchache, lakini yawe ni yenye kudumu. Sasa mengi uliyoyafanya kwenye Ramadhani, ulikuwa unajua nafasi ya kuangalia maskini na wahitaji, futari yako ilikuwa uwili ndani, chakula chako cha siku zote kinyume na Ramadhani unakula ndani, Lakini kwenye Ramadhani chakula kilitolewa nje ili kuonyesha kwamba hata anayepita njia hajafungua akiona tunakula naye aje ale. Haya matendo yote yamekuwa bure baada ya kuisha kwa Ramadhani. Yaqulu al-Imam an-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi sharihan lihadha al-hadith, al-Imam Abu Zakaria wakati anaisherehesha hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahabbu al-a'mali ila Allah adwamuha wa in qal, yaqulu rahimahullah, anasema rahimahullah, innal qalila ad-da'im khairun min al-kathir al-munqati'. Innal qalila ad-da'im, hakika machache ya kudumu, khairun, yana kheri zaidi mbele ya Allah, min al-kathiri al-munqati', kuliko mengi yenye kukatika. Umefanya mengi ndani ya Ramadhani, lakini umeyakata baada ya Ramadhani. Haya hayana kheri mbele ya Allah. Yaliyokuwa na kheri mbele ya Allah ni yale machache uliyofanya, alafu ukadumu kwenye kuyafanya, na akatokea mja ikawa kajifunza vizuri ndani ya Ramadhani, na Ramadhani ilipoondoka imemwacha na matendo yake mema, amedumu nayo, huyu yupo ala kheri, ala kheri fauka alkhair, yupo juu ya kheri zaidi ya kheri. Qala baadhi alhukama, baadhi ya watu wa hikma wanasema, idha ghafalat nafsu bitarki alibada, na hili lizingatie, na ndiyo masiri ya watu wengi baada ya Ramadhani. Idha ghafalat nafsu, pindipo inapoghafilika nafsi, bitarki alibada, kwa kule kuwa nafsi hiyo imeacha ibada baada ya kuwa ilikuwa inafanya ibada, fala ta'man an ta'uda ila adatiha sayyi'a. Haya maneno mazuri sana ya kihikma, kama maneno ya Mtume vile. Fala ta'man, haiamiliki nafsi hiyo, an ta'uda ila adatiha sayyi'a, lazima itarudi katika desturi zake mbaya mbaya. Naam, kwa sababu mja ni mtendaji, ima wa mema au mabaya. Alipokuwa ametenda mema akawa kafunga mlango wa kutenda mabaya. Alipoghafilika kwenye kutenda mema, maana yake lazima atarudi kwenye hiyo. Ndo ada ya kimaumbile. Hatukuumbwa sisi kuwa muhmalin, tumepuuzwa, tumeachwa, yaani tumekaa tu, hakuna. Sisi ni watendaji kila wakati, sisi tupo kwenye kutenda. Sasa kama hukutenda mema, basi ujue kwa vyovyote utakwenda kutenda mabaya. Matendo mema yanaondosha kutenda mabaya, lakini yakikosekana matendo mema hautasalimika kwenye kutenda matendo mabaya. Ayuhal mu'minun, enyi ndugu katika imani. Wa sadaqa Ibn Hazmi rahmatullahi ta'ala alayhi, amesema kweli al-Imam Ibn Hazmi al-Dhahiri rahmatullahi ta'ala alayhi hina qala ihmalu saa yufsidu riyadhata sana. Ihmalu saa, kujipuuza na kujiona uko huru kufanya unachokitaka kipindi kidogo, yufsidu, kinakwenda kuharibu riyadhata sana, matendo mema uliyofanya mwaka mzima. Qala Allahu ta'ala, anasema Allah kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi ni aula kuambiwa maneno haya, qul inna salati, sema Muhammad, hakika swala zangu zote ninazoswali. Qul inna salati wa nusuki, na ibada zangu nyingine ninazozifanya, wa mahyaya, na uhai wangu wote, wa mamati, na umauti wangu pia, lillahi rabbil alamin, hivi vyote ni miliki ya Allah, mola wa walimwengu wote. Alhamdulillahi ala ihsanihi wa tawfiqihi, washukri lahu ala imtinanihi wa sadadatihi, wa nasaluhu tabaraka wa taala an yaj'alana hudatan muhtadin ghayra dhallina wala mudillin, ibadallahi almukhlasin, wa nas'aluhu alla yaj'alana ubada Ramadan wa ubada shay'an siwa. Ayuha almu'minun, ittaqullaha wa ati'uhu, fa inna almauta haqiqa walhayata amana. Kufa kupo Na uhai ni amana na ni wadia ambayo wakati wowote mwenyewe aliyoleta amana hiyo anaichukua. Sasa usije ukaghafilika katika yale ambayo unatakiwa uwepo kwayo, eti kwa sababu ya haya ambayo yanapita kwa muda fulani tu uliopewa. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirt wa ana awwalul muslimin. Allah hana mshirika, na kwa hayo nimeamrishwa kwamba swala yangu, ibada zangu nyingine, uhai wangu na umauti wangu, hivi vyote vinamilikiwa na Allah tabaraka wa taala asiye na mshirika, na kwa hilo nimeamrishwa, na wala na mimi ni wa mwanzo katika wale walionyenyekea katika hilo. Ayuha almu'minun, falma'siya madhalla wa mahana wa dhank, kufanya maasiya ni kujidhalilisha na kujitia katika unyonge na kujitia katika dhiki, sababu muumba alivyotuumba hakutaka tufanye maasiya, ametuumba ili tufanye taa. Kwa hiyo kufanya maasiya ni kwenda kinyume na uumbaji wa muumba. Alafu kuonekana wewe umeweza kufanya ibada zote ndani ya Ramadhani, alafu baada ya Ramadhani umeamua kuacha ibada, hicho ni kiburi. Hicho ni kiburi, unamuonyesha Mola wako kwamba nikitaka kuabudu naweza, lakini sitaki tu kuabudu, ndio maana ninafanya ninayofanya, kwa sababu pale nilipoamua kuabudu nilifanya ibada. Sasa hiki ni kiburi ambacho hakimsaidii mwenye kufanya kiburi, kwa sababu kiburi ni vazi la Allah tabaraka wa taala, na mtu yoyote atakayemvua Allah jalla jalaluhu vazi lake hilo, Allah lazima atakwenda kumwadhibu. Ayuha almu'minun, alwasiya bilmudawama lilibada, wasia wa kudumu kwenye kufanya ibada kwa kauli ya Allah tabaraka wa taala, wa'budu rabbaka hatta yatiyaka alyaqin. Wasia huu ni wasiyatul anbiya ba'dihim li ba'd, wasiyatul anbiya ba'dihim li ba'd. Walikuwa manabii wanahusiana wenyewe kwa wenyewe, wakawa wale mababa katika manabii wanawahusia watoto katika manabii. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, wa wassa biha Ibrahimu bani, akahusia juu ya kudumu kwenye ibada Ibrahimu kuwahusia watoto wake, wa Yaqubu pia Nabiyullahi Yaqub aliwahusia watoto wake juu ya jambo la kudumu kwenye ibada. Wote kwa pamoja walisema, ya baniya inna Allaha astafa lakumuddin, wakawaambia watoto wao, enyi watoto wetu, hakika ya Allah mtukufu kawachagulieni dini ambayo maana yake ni mfumo wa maisha, muishi ndani ya sistimu hiyo. Allah kakuchagulieni muishi mfano wa maisha hayo. Fala tamutunna illa wa antum muslimun, hakikisheni msife isipokuwa mmeishi katika mfumo huo wa Uislamu mpaka mauti unawafikieni. Am kuntum shuhada, kwani nyinyi hamkuwa mashahidi? Idh hadhara Yaquba almautu, Yaqubu alayhi salamu alipofikiwa na umauti, idh qala libanihi, pale aliposema kuambia watoto wake, ma taabuduna ba'di, mimi naondoka duniani, mtaabudu nini baada yangu? Yani naweka taswira kana kwamba Ramadhani ilipokuwa inaondoka ilikuwa inasema maneno haya, kana kwamba mimi naondoka, baada yangu nyinyi mtakuwa na hali gani? Ma taabuduna min ba'di, baada yangu mtaabudu nini? Watoto wa Nabiiullah Yaqub alayhi salam wakiwa kina Yusuf na wengineo, wakamjibu baba yao, naabudu ilahaka, tutaendelea kumwabudu Mola wako wewe, wa ilaha abaika, na Mola ambaye alikuwa anaabudiwa na baba zako Ibrahima wa Ishaq, baba yako Ibrahim, baba yako Ishaq, ila wa Ismaila wa Ishaq, baba yako Ismail na baba yako Ishaq, ilahan wahida, mwabudiwa mmoja, wa nahnu lahu muslimun. Baba, ondoka duniani, usiwe na shaka, sisi tumenyenyekea katika msingi huu, wewe ondoka duniani. Yaqulu al-Imam Ibn Kathiri rahmatullahi ta'ala alayhi fi tafsirihi li hadhihi al-aya. Al-Imam Ibn Kathiri wakati anatafsiri aya hii anasema, ay wasa bihadhihi al-milla wa hiya al-Islam.
Alihusia kuhusiana na dini hii ambayo ni Uislamu, walihirsihim, na kwa sababu ya pupa yao waliokuwa nayo, alaiha, katika ibada na taa, wa mahabbatuhum laha, na katika mapenzi waliokuwa nayo kwenye ibada, hafadhu alaiha ila hini alwafati, wakadumu kwenye ibada mpaka walipofikiwa na umauti. Wawasau abnaahum biha min ba'dihim, na wakawahusia watoto wao juu ya ibada hii baada ya kuondoka kwao duniani. Ayuha almu'minun, ibada hii haimpi mtu chaguo la kusema kwamba kuna wakati anaweza akabakia kwenye ibada, kuna wakati anaweza akafanya kinyume na ibada. Tumetoka kwenye Ramadhani, hatuna ruhusa ya kusema tumemaliza ibada, na wala hatuna ruhusa ya kusema kwamba sasa hivi tupo huru kusema tunaolitaka na kufanya tunaolitaka. Sisi bado tumekaidiwa na ibada, kwa sababu haikuwa kuumbwa kwetu ila kwa ajili ya kuabudu. Lakini atokea mmoja wetu eti anajitetea kwa kusema hivi, tusirejee kwenye dini, mimi nakubali mimi ni Muislamu. Tusirejee kwenye dini na vitabu vya dini na kwa wasomi wa dini, tutumie common sense. Nani kakuruhusu kutoka kwenye dini? Nani kakuruhusu kutoka kwenye ibada? Unaposema wewe ni Muislamu, maana yake unajidhibiti kwamba unatakiwa ubakie katika taalimu za Uislamu. Sisi tunashukuru na kufurahi kwa sababu dini yetu sisi haikuja kwenye kuwatoa watu kwenye dini, na msingi wa dawa yetu umekuja kwenye kuwaleta watu kwenye dini, sio kuwatoa watu kwenye dini. Wewe ukisema bado ni Muislamu unatupa nafuu kwenye dawa, kwa maana lugha ambayo tunaitumia kukulingania wewe ni lugha ya watu ambao wapo ndani ya dini, sio lugha ya watu ambao wametoka kwenye dini ili kuwarudisha kwenye dini. Kwa lugha yako wewe, Qur'ani inafanya kazi, hadithi za Mtume zinafanya kazi, kwa sababu umekiri bado wewe ni Muislamu. Lakini kusema kwako kwamba eti kuna baadhi ya mitazamo inaruhusiwa kuwa nayo kwa kutumia common sense, hapo unatoka kwenye dini. Kukataa kwako kurejea kwenye vitabu vya dini na kurejea kwenye wasomi wa dini, bali kurejea kwenye itikadi ya dini kwa kusema kwamba una jawazi ya kutumia common sense tena kwenye mambo ya hatari kwenye dini ya akida, wewe bado hujaelewa maana ya dini. Kuna mambo yanatrend kwenye mitandao ya kijamii. Kuna mmoja wa vijana wa Kiislamu mwanamuziki, hatumkufurishi kwa sababu ya kuwa kwake mwanamuziki, bali kwa kusema kwake yeye bado ni Muislamu ni ishara kwamba bado ni Muislamu. Na sisi Ahlusunnah wal Jamaa la nukafiru bil maasi, hatumkufurishi mtu kwa sababu ya maasi. Tunasema ni mu'minin qalilul iman, huyu ni muumini ambaye ana uchache wa imani, imani yake ni dhaifu. Muslimun ala asli islamihi lakinahu asi bimaasiyatihi, ni Muislamu kwenye asili ya Uislamu wake, kwa sababu ana asili ya Uislamu, lakini ni asi, ni qalilul imani kwa sababu ya maasi aliyokuwa nayo. Nashukuru wengi katika Waislamu wameonyesha ghera ya Uislamu, kuonyesha kwamba Uislamu utaendelea kubakia salama, atakaripiwa mwenye kuchezea Uislamu hata na maasi wenzake. Lakini pamoja na ghera hii, udhibiti wa mafundisho ya dini unatakiwa uwepo. Na uzuri wa Ahlusunnah wal Jamaa, naqulu ma lana ma alayna, tunasema yale yanayotufaa sisi na yale yaliyopo dhidi yetu. Naam, pamoja na ghera hii ya dini, inatakiwa udhibiti wa mafundisho ya dini uwepo. Usiwe unaonyesha ghera ya dini wakati unaonyesha hamasa ya dini, unavunja mafundisho ya dini. Hili nalo ni kosa, inabidi likemewe. Sasa sio sahihi kumwambia mtu aliyefanya maasi, katika maasi aliyofanya anakiri kwamba mimi bado ni Muislamu, alafu unasema ukifa uzikwe katika makaburi ya Uislamu. Sio kweli. Wewe ukifa hauzikwi Kiislamu, sio kweli. Huyu mtu muda wa kuwa bado anakiri ni Muislamu, huyu bado ni Muislamu, ana haki zote za Uislamu, lakini watu wamkaripie, wamseme vibaya, wamseme kutokana na makosa, kwa sababu ya yale makosa tu, lakini pamoja na kuchunga asili ya imani yake ili kumfanyia murawada abakie ndani ya Uislamu. Ikhwani fil iman, kusema kwamba Mungu ni mwanamke Haya maneno ni kufuru, na naomba niwafidisheni kwa kusema hivi kwamba maneno haya ni ukafiri, na sio kila neno la ukafiri linabeba maana ukafiri. Yaani mtu anaweza akatamka neno la ukafiri likawa neno lake ni kufuru, lakini yeye akawa bado ni Muislamu kwa sababu hakuitikadi ule ukafiri. Na huyu kijana kwenye matamko yake kasema hivyo kwamba sio mimi na itikadi, mimi natumia common sense tu, lakini sio mimi imani yangu ni Muislamu. Na akathibitisha kwa kusema kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Dosari iliyoko kwake hajui maana ya maneno. Yaani anaweza akawa anajua tafsiri ya Kiswahili, lakini ukisema wa lam yakul lahu kufuwan ahad inafaa kumsema Mungu ni mwanamke? Yaani umesema wa lam yakul lahu kufuwan ahad, hafanani na yoyote, au kumsema Mungu mwanamke. Ina maana unachokisema ukijui. Kwa hiyo ni kazi ya mashehe kumweleza bwana ulichokisema kinadhamini kwamba Allah hafanani na chochote. Ukimfananisha na mwanamke umemfananisha na chochote, bado Allah hafanani. Na ile hoja yake ya kusema eti misikitini na makanisani kuna kaririwa Mungu Baba, Mungu Mwana, hii ni ishara kwamba mtu bado ni jahili. Hivi msikiti gani ambao unasema Mungu Baba? Msikiti gani unasema hivi? Pana msikiti mmoja hata wao Makadiani, hata wao Mashia unaosema kwamba Mungu Baba. Yaani msingi mama kwenye Uislamu ni kukataa kuwa Allah amezaa wala amezaliwa. Huu ni msingi mama kwenye Uislamu. Kwa hiyo kusema kwamba msikitini na makanisani wanakariri mtazamo huu, kwa hiyo wajengeka taswira kama Mungu ni mwanamume tu mwenye madevu fulani, hii nayo ni makosa mengine. Haya nayo ni makosa mengine. Kwanza, msikitini hakuna kabisa itikadi hiyo. Hayo maneno yapo makanisani, Mungu Baba, Mungu Mwana ni kanisani, sio msikitini. Lakini hata wanaposema wao Mungu Baba hawana taswira hiyo ya kusema Mungu amekaa sehemu fulani na madevu. Kwa hiyo kwa nini waitikadi ni mwenye madevu tu mwanamume asiitikadiwe na mwanamke pia? Haya ni makosa ya kiibara. Haya ni makosa ya kiibara, yanaonyesha udhaifu wa itikadi na imani. Na kwa kukuzindua wewe kijana ni kwamba Allah tabaraka wa taala alipotutaka tuwe waumini, ametutaka tujidhibiti na hizo imani. Ametutaka katika nguzo za imani, al-imanu birrusul, nguzo sita za imani. Al-imanu birrusul haikomei wala itawakaf kuamini mitume mpaka kuamini walivyokuja navyo mitume. Al-imanu bilkutub, katika nguzo sita za imani ni kuamini vitabu. Haitawakaf kwa kusema tu nimeamini vitabu, bali kuamini vilivyopo ndani ya vitabu. Unaposema kwamba tutumie common sense, tusirudi kwenye maandiko, maanake ni kwamba unakataa hizi imani. Kwa hiyo hii ni tambihi. Mashehe, watu wa dini wanatakiwa wasipaniki kwa watu kama hawa. Hawa watu wana vyanzo vya kuwa hivyo. Nimefuatilia mijadala ya watu, kuna watu wengi wanatuhumu sababu ni uvutaji wa bangi. Hilo halikataliwi, kwa sababu kama yeye mfano wake wavuta bangi ashazungumza maneno kama haya, tena kumtisi Allah tabaraka wa taala. Naam, yule kijana Morogoro, sitaki kuwataja majina, ni mwanamuziki mfano wake hivi hivi, alitukana akamtukana kabisa Allah. Baada ya siku mbili tatu, na watu wa jamaa wakaja juu na wengine wakamkufurisha. Na tulisema kama hivi mnavyosema, tulieni jamani, huu ni uchafu ambao uko kwenye vichwa vya Waislamu wengi. Jambo la akida halijulikani, itikadi sahihi ya Kiislamu haijulikani. Kwa hiyo hawa ni athari za malezi walizokuwa nazo, athari ya matendo wanayoyafanya, athari ya kampani wanazoishi nazo, na hivi vilevi pia vinachangia. Hawa wanaojulikana na muziki wa kuvuta bangi, maarufu sana kwa kuvuta bangi, wote wamekutwa na janga kama hili. Kwa hiyo akitoka mtu akasema sababu ni uvutaji bangi, yawezekana ikawa ni kweli. Sababu sio wao wa kwanza katika wavuta bangi wanamuziki wanatamka matamko haya, lakini kuna wengine wakasema ile kampani mbaya. Mimi nakwenda mbali zaidi, nasema hao wanamuziki wana mambo mengi sana, yaani mpaka kufikia kwenye ile piki ya muziki wana mambo mengi sana wanafanya, yanayoonekana na yasiyoonekana. Hivi vyote ni vishawishi vya kuwafanya hao vijana wenye madini ya Kiislamu wafikie katika uovu wa matamko kama hivi. Sasa tunakubaliana kwamba maneno yale ni ukafiri, lakini sio lazima kwamba mtu akitamka ukafiri awe kafiri.
Kuna mawani'u takfir na kuna dhawabiti za takfir, vikwazo vya kumkufurisha mtu, na miongoni mwa vikwazo hivyo ni kuwa kwake ni jahil, mjinga, hajui misingi ya akida. Hivi wewe kwa matamko yale, mgongano huu ambao unaofanya kwenye matamko yake, unahisi kwamba mtu huyu anajua kweli? Huyu mtu ni jahili maskini, ni jahili murakkab kwenye mambo ya akida. Ibara zake zinabeba ujumbe huo. Eti anasema kwamba msikitini na kanisani watu wanatamka Mungu Baba. Msikiti gani huo? Lakini pia anasema kwamba ana ruhusa ya kutumia common sense kuachana na mambo ya imani na dini na watu wa dini tusiwaelewa. Hii ni ishara kwamba huyu hajui chochote kwenye dini, hajui. Kwa hiyo huu ni udhuru wa kumkufurisha, pamoja na kwamba tuna laani kwa lugha za kijamii, natumia lugha hiyo ya kijamii japokuwa laana nayo sio sawa sawa. Tunakemea kwa ukomo kukemea matamko aliyotamka, walaqad qalu kalimatal kufr, kwa hakika Allah anasema wamesema maneno ya ukafiri. Haya maneno ni kufuru bi rabbil alamin. Lakini miskini jahili ambaye wakati anasema maneno hayo bado anasema mimi ni Muislamu, anasoma na aya za Qur'an. Huyu maana yake wasomi wa dini wakamkinaishe. Ubebaji wa akida anaobeba unakataana na mitazamo hiyo. Tunatakiwa tumwabudu Allah kwenye hali zote, kwenye maneno yetu na matendo yetu na tasarufati zote, tusitoke kwenye kuwa ni katika ibadu Rahman. Nasallallahu tabaraka wa taala lana wa lahu alhidayah. Tunamwomba Allah kwetu sisi na kwake yeye alhidayah. Kwa hiyo hitimisho Waislamu, baada ya tashjii ya kufanya ibada mpaka katika umauti, lakini pamoja na tanbihi ya huyu kijana na matamko yake aliyosema, hitimisho ni kwamba maneno yale ni ukafiri, lakini sio kila mwenye kutamka ukafiri anahukumiwa kuwa ni kafiri, mpaka taktamila shurut wa tantafi almawana, sharti za kumkufurisha zitimie na vikwazo vya kumkufurisha visiwepo. Lakini kukemea walikokemea wasomi wa dini, hili ni jambo bora na ni jambo ambalo linaunga mkono, lakini makemeo haya yasitoke kwenye misingi ya dini. Msiondoshe uovu kwa kufanya uovu mwingine. Huyu mtu inabidi akaribiwe, hata kama itatokea baadhi ya watu wamesema kwamba viongozi wa dini akifa usiende kumzika. Naam, kwa lugha ya viongozi wa dini, lakini anaweza akazikwa na watu mfano wake. Hili lipo sahihi na ni msimamo wa dini. Anapotokea mtu kadhihirisha maasi kama haya, lakini bado akafa katika kalbu Muislamu, huyo viongozi wa dini wanatakiwa wajitenge naye. Anapokufa jitenge naye, atazikwa na watu wa mfano wake. Man kafara billahi min ba'di imani illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, aliyemkufuru Allah baada kwa kwake ni muumini, ukafiri ule unamuingia, isipokuwa aliyekuwa amefanya kufuru hiyo kwa kulazimishwa, hali ya kuwa moyo wake umetulizana katika imani. Maana ya kulazimishwa, wanazuoni wametafsiri maana nyingi sana. Yawezekana akawa ni mukraha hisan, amekarahishwa kwa hisia, sio kwa kuambiwa kwamba usifanye kitu fulani. Hapana, huyu mtu ni mnyonge kwenye dini, amekwenda kukaa na watu wenye nadharia chafu, wenye uwezo zaidi yake yeye, alafu akamtia uchafuo. Bila shaka atatokea mbele za watu anaongea uchafuo. Lakini ni kazi sasa ya wasomi wa dini kumbainishia. Akifanya israr, akakataa, akadumu kwenye maasi yake ya matamko, anahukumiwa kwa mujibu wa hayo matamko ambayo ametamka. Nasallallahu tabaraka wa taala an yulhimana rushdana. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.